Good morning. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu pia kumekucha, ni mapema kumepambazuka. Tunaona jua linachomoza kwa wakati mwema kabisa na Mungu Baba angali pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu ya usiku ambao umekamilika na Mungu wetu ametusaidia, maana changamoto zikosi. Usiku kucha kuna hali umepitia, lakini Mungu yu pamoja nawe na atakusaidia tena tuendako mbele. Amini kesho yako ni nzuri, na hata mchana huu tunapoanza, amini pia tutaanza katika uwezo na nguvu za Mungu tuendapo mbele. Mathew Ndeva ndilo jina langu, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 10 hadi saa 12. Tumetenga masaa mawili hapa kwa ajili ya kuteka anga na kutangaza habari nzito kubwa ya Mungu na kuipeperusha bendera kubwa ya Kisima cha Matumaini kwa baraka tele atupazo siku zote Mwenyezi Mungu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, radio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Tumetamba, tumekuwa na tunashukuru Mungu, maana mitandao yote ya kijamii tumefika ndani, Facebook, TikTok, X, kule YouTube ukifika kule like, subscribe, na inakuwa ni baraka sana. Zaidi ya yote Google pale, mahali pale pa Google ndio pa maneno mazuri kabisa, maana kuna app kadhaa na zote zina link. Tumia mojawapo, ingia naye ndani ya Radio Fortune Africa na neema ya Baba itakuwa inakulinda siku zote. Asanteni popote mlipo, kwa wote ambao wanatuombea na pia wanayetuma kichache ulicho nacho. Baraka tele, tena baraka zaidi. Tunawashirikisha katika baraka hizi, maana tunatamani kutamba na kufika FM, na tunaamini jambo moja, maono na ndoto tulionayo itatimia tu wakati utakapotushika mkono pia nawe. Ni baraka tele. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha na itakuwa jambo la kupendeza sana. Asante na karibu tunapoenda kupokea neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Zaburi ya 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, ambao unakaa na hata na milele. Kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Atukuzwe Bwana kwa ajili ya neno lake. Nalipenda sana neno la Mungu kwa wakati huu mwema tena majira ya asubuhi, ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. Wao walio na tumaini lao ndani ya Mungu, wao ambao wameweka tumaini lao ndani ya Baba, wale ambao wameweka tumaini lao ndani ya Jehova, hata katika changamoto zao zote Bwana atawapigania. Wale walioweka tumaini lao ndani ya Mungu, hata wakati wa kilio Bwana hata wawacha katika kilio kizito, ataenda pamoja na wao. Wamtumainio Bwana hata wakati ambapo njaa imekuwa mingi, hali si nzuri, wanaamini Mungu yupo na atawasaidia. Ndio anasema wazi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikisika, wakaa na hata na milele. Na kuombea Bwana akufanye kuwa mlima Zayuni unaoketi na kudumu na kukaa na hata na milele. Zaidi ya yote, kama milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Kama jinsi milima inavyozingira Yerusalemu. Kwa wale ambao wanajua jiografia, Yerusalemu imo katikati ya milima na watu wanajua vizuri sana mahali palipo na milima ni ulinzi uko juu sana, maana adui apandapo juu ya mlima, aliye chini atamuona mapema, na pia aliye juu atamuona adui akiwa chini anakuja. Jinsi milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozingira watakatifu, tena watoto wake tangu sasa na hata na milele. Bwana kuzingira, zingire jamii yako. Bwana azingire biashara yako. Bwana azingire hilo gari lako, ulipelekapo barabarani na biashara lipate baraka. Bwana azingire watu wanaofanya gari, wanaoendesha gari ya masafa marefu. Sasa wanamaliza hata miezi mmoja, miezi miwili hawajarejea nyumbani, lakini Mungu awasaidie pamoja na jamii yao. Jinsi milima inavyozingira Yerusalemu, Bwana azingire watumishi wake tangu sasa na hata na milele. Bwana awafanyie chombo chenye sifa na utukufu. Ninawaombea asubuhi njema kabisa ya kwamba pokeeni kibali cha Mungu na uwezo wake, pokeeni uwezo wa damu ya Yesu, na chochote mnachofanya kuanzia sasa hata na milele kibarikiwe milele, kiinuliwe milele. Wema wake na fadhili zake Baba ziwatunze, ziwabariki na kuonekania, maana yeye ni Mungu wetu. Asante na karibu, na neno litadumu milele. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tumelipokea neno lako na tunalitukuza jina lako siku zote, maana tumeona mkono wako ukiwa nasi, tumeona baraka zako zikituandama na tumeona kibali chako kikiwa pamoja na watumishi. Tumekuita Bwana kwa sababu tunakupenda, tunakupenda Jehova, tunakupenda Emanueli, tunapenda uwepo wako. Wakati kama huu Bwana tunakuinua na tunakutukuza siku zote. Tunainama chini ya ulinzi wako Bwana. Tawala watumishi wako popote walipo, wape kibali. Jinsi unavyozingira Yerusalemu, unatuahidi wazi ya kwamba utatuzingira pia nasi. Jinsi unavyozingira watakatifu, umetuahidi Bwana utazingira watumishi wako siku zote. Tunaliinua jina lako kwa utakatifu wako na kwa wema wako na fadhili zako. Tunazivunja kila nguvu za giza, tunazivunja kila nguvu za adui, tunakataa kila mipango ya giza, tunakataa kila ngome za adui katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza wema wako na fadhili zako, tunatangaza ukuu wako na damu yako ya dhamana inayotutawala siku zote. Tunainama chini ya nguvu zako, chini ya uwepo wako, chini ya rehema zako, na wakati kama huu mwema tunatangaza umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Jehova. Wema wako na fadhili zako zinatulinda, zinatutunza, zinatubariki, na kila anayetutazama na kutusikiza abarikiwe na Yesu, na damu ya Jehova ikawe pamoja naye. Asante, maana wewe ni Mungu wetu, nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana kulinda, kutunza, kubariki sana, na uwe na mchana uliobarikiwa tena ulioinuliwa. Nguvu za Mungu ziandamane na wewe na uwepo wake ukulinde na kutunza siku zote. Hakuna jambo litakalokushinda, maana uko na Mungu na mambo yote yanawezekana. Katika safari hii yote, mwite Mungu akutende makubwa kabisa. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kasi sana duniani. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, na ndani ya neno lake, neno la matumaini. Asanteni na karibu popote mlipo, tunaposonga polepole kwenda kwa nukuu ya matumaini majira ya asubuhi. Asante na karibu.